Leo Baraza la Vijana CHADEMA tukishirikiana na mkoa wilaya ya Nyamagana tumekuwa na zoezi la usafi katika soko la MBUGANI, ikiwa ni sehemu ya hamasa ya kuhamasisha watu na kuwakumbusha majukumu yao ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini lengo kubwa ikiwa ni pamoja na makaribisho ya siku ya kongamano la vijana duniani ambayo inafanyika katika viwanja vya Furahisha kuanzia kesho saa 2 asubuhi, ambako mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa chama taifa, pamoja na jopo lake akiambatana na Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa John John Mnyika, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Baraza la Vijana CHADEMA Taifa, Mheshimiwa John Justin Pambalu na jopo lote ambalo wataambatana nalo. Kwa hiyo tumepita, tumefanya usafi kuwakumbusha kwa watu kwamba usafi ni sehemu ya maisha, usafi ni afya, na zaidi ya yote kuwakumbushe kwamba kesho tuna jambo nao, tuna jambo la kusema dhidi ya nchi ambavyo inaenda, tuna jambo la kusema dhidi ya machinga ambao mpaka dakika hii hawaelewi ramani yao ni ipi katika jiji la Mwanza. Tuna jambo la kusema dhidi ya vijana wa jiji la Mwanza ambao mpaka leo wanaendelea kukosa sehemu za kufanyia kazi, na wengine mpaka leo bado wako magerezani, waliwekwa huko kwa sababu wanafanya kazi mjini. Tuna mambo mengi ya kusema. Niwakaribishe vijana wote ambao wanatoka nchi nzima, mikoa ya Lindi, Mtwara, nchi nzima, wafike tuungane kwa pamoja kwa ajili ya shughuli nzima ambayo tutakuwa nayo.
Jue na itumie nguvu yako. Hiyo ndo kauli mbiu yetu na huo ndo ujumbe wetu, na ndio maana tunawakaribisha vijana wote, wananchi, wanachama na wasio wanachama, waje watusikilize nini tunamaanisha tukisema ijue na itumie nguvu yako. Natoa rai kwa Watanzania wanaonisikiliza, Watanzania wenzangu, wanachama wa CHADEMA na wasiokuwa wanachama na wa vyama mbalimbali. Imefika wakati kuna vitu ambavyo inabidi vituunganishe kwa pamoja katika kugombania taifa letu. Tukisema unataka katiba mpya haimaanishi ni katiba itakuwa ni ya wanachadema. Katiba mpya itakuwa ni ya wananchi wa Tanzania. Katiba hii sio kama itawanufaisha wanachadema, itawanufaisha wananchi kwa ujumla, wa vyama mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii na wananchi waweze kutusapoti katika hii ajenda ya katiba mpya. Wote tuunganishe sauti zetu na kusema tunataka katiba mpya, kwa sababu bila katiba mpya mambo mengi yanayoendelea katika nchi hii ni kwa sababu ya kuwa na katiba mbaya ya nchi. Ndio maana maisha yamekuwa magumu kwa Watanzania na kila kitu kinachoendelea, ukosefu wa maji, ukosefu wa kila kitu na madhara na kila kitu kinachoendelea katika nchi yetu, yote hii ni kwa sababu ya kukosa katiba mpya. Vyote hivyo vinaingiliana. Bila uongozi mzuri, bila kupata wadiwani wazuri, bila kupata wabunge wazuri ambao wataweza kutusemea kwenye bunge, ambao wataweza kutusemea kwenye baraza la madiwani, ina maana hatuna uwakilishi wa wananchi. Ndio maana tunataka katiba mpya ambayo itatupa viongozi wazuri wenye kuwajibika katika majukumu yao.
Lakini leo tuko maeneo haya sokoni MBUGANI kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia kuhamasisha wanachama kwenda siku ya vijana kesho katika uwanja wa Furahisha. Lakini pia leo tutakuwa na mkutano mkubwa wa Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe pale maeneo ya Mabatini shule ya msingi. Ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote mnaoniona, tunawaomba vijana wote watuunge mkono siku ya vijana duniani kesho, ambayo itahudhuriwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ataambatana na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, mwanasheria mkuu wa chama, lakini pia atakuwepo katibu mkuu John Mnyika, atakuwepo Mrema, Mheshimiwa msemaji wa chama, lakini pia watakuwepo viongozi wa BAVICHA wote wakiongozwa na Mheshimiwa John Pambalu ambaye aligombea ubunge jimbo la Nyamagana, lakini pia atakuwepo naibu katibu Kaunya wa Baraza la Vijana Tanzania. Kwa hiyo wananchi wote tunawaasa waje kuona maadhimisho ya vijana, watakuwepo wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali nje na Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.